Umemwona yule dada kule?
Nimemuona.
Dada nasikia anaona.
Shoga yangu huyo haoni. Huyo haoni shoga yangu.
Usibishe. Kule kwa Mpalange nimesikia wakisema anaona vizuri tu anatuetia. Sasa ngoja aje afu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Tunaomba msaada.
Habari zenu jamani?
Salama, karibu.
Salama. Wazima.
Wazima.
Wazima. Tunaomba msaada ndugu zangu, wanawake wenzangu.
Sasa mimi hela yangu ya chenchi nataka nichukue chenchi.
Haina shida. Chukua. Dada, mbona umechukua hiyo hela? Kwani umetoa shilingi ngapi?
Si nimechukua chenchi?
Wewe umetoa buku hapa. Unachukua 5,000.
Mwantu, nilikwambiaje? Nilikwambia huyu dada anaona na anatuigizia. Yaani wewe mshenzi, mimi ninapata kichwa na hangaika nacho kutwa nzima nakupa hela yangu, alafu unajua kuchukua hela yangu kirahisi rahisi hivi.
Hivi unafikiria mimi hapa kuomba huku nimetaka mwenyewe? Nina watoto 6, nimetelekezwa, baba amenikimbia, sina chochote. Kwa Wahindi nimeenda kuomba kazi, nimefukuzwa, nimeenda kwa Wachina, sehemu zote nimepita. Wapi sijapita, hata kwa Bakhresa nimepita. Naenda kufanya kazi, watoto namwachia nani? Hii ndo kazi yangu rahisi ya kuombaomba ili watoto wangu wale. Unaniletea ugomvi mimi wewe?
Hata kama ungekuja hata kwangu dada na hapo nitolea hata nguo nifue nipate hela. Sasa nakwambia hivi, hii hela yako sikupi.
Sasa subiri. Subiri kuonyeshe.
Hii hela sikupi.
Mwanangu subiri kwanza. Oh baba, mama yana. Sasa sikiliza, hii hela unatoa utoi?
Eh?
Unatoa utoi? Hiyo pesa unirudishe, mbona unarudisha?
Ah, kwani dadangu?
Mwanangu chukua pesa tuondoke. Chukua pesa.
Dadangu kwani ugomvi?
Ugomvi kitu gani? Hebu twende mwanangu. Hebu shenzi kweli. Tena? Twende mwanangu. Tuharibie siku si hapa. Hivi ndo rahisi rahisi tu watu tunaomba misaada. Wengine tumevurugwa na maisha tunaachwa kila siku. Hapa masiara kila mtu na baba yake. Hebu toka hapa. Tuondoke mwanangu. Shoga yangu. Pole.
Shoga yangu. Leo mpaka uso wangu umekuwa kama uso wa guta dada, nimekuwa mdogo kama pilitoni.
Pole shoga yangu.